00 0927, 0767 00 0927. Tuanze na huyu hapa. Asema hivi, kama mwanamke hapati hisia mara kwa mara za kufanya tendo la ndoa, ni kwa namna gani unaweza msaidia akapata hisia za tendo kwa wakati? By Emmanuel Elia toka Mbalizi.
Okay, tatizo la mwanamke kukosa hisia Gadiel, leo hili linasababishwa na vitu vingi sana.
Okay.
Cha kwanza, kuna changamoto ya uzazi wa mpango ama wanaotumia wanawake wengi.
Okay.
Ni moja ya vitu ambavyo vinachangia sana wanawake wengi kukosa hisia za kimapenzi.
Okay.
Hili swala mwanzoni pia liliwahi kumtesa sana mke wangu, lakini baadaye baada ya kuwa nimegundua hilo nikakataza kabisa mke wangu kutumia uzazi wa mpango.
Ndio.
Siwashauri wengine waache kutumia kwa sababu inatusaidia kuweza kuangalia idadi ya watoto kupanga idadi ya watoto tutakao kwenda kuzaa.
Okay.
Lakini mimi baada ya kugundua nikaona sio sahihi kwa mke wangu, sababu niliona inamharibu kabisa na kitu ambacho kinapoteza msisimko kabisa hata ule wa kimapenzi.
Okay. Okay.
Lakini sehemu ya pili ni katika upande wa vyakula ambavyo tunakula leo hii.
Yes.
Vyakula tunavyokula, tunakula sumu za aina nyingi sana mwilini, hali ambayo huwa inapelekea kwenye swala kama hilo. Lakini pia sehemu ya tatu katika swala la hisia kama hisia, anayetakiwa aamshe hisia za kimapenzi mwisho wa siku ni mwanaume.
Okay.
Yaani wewe ndio wa kumtengenezea hisia mke wako. Unamtengenezea mke wako hisia kivipi?
Okay.
Kutokana na matendo, namna unavyomfanyia. Inawezekana hujawahi kumkumbatia mke wako, mpenzi wako tokea mmeanza mahusiano.
Okay.
Hujawahi kumpiga busu. Hujui kumfanyia maandalizi wakati wa tendo la ndoa.
Ndio.
Hujui kumtekenya tekenya. Hujui kumchezea chezea chezea katika mwili wake. Huyu mwanamke anapata vipi hisia?
Okay.
Kwa hiyo hili swala pia linahitaji ubunifu wa ziada. Kwa hiyo ukiangalia katika hayo maeneo matatu, lazima kuna sehemu moja itakuwa imemletea changamoto huyo mwenza ulionayo, ndio maana amejikuta katika hali kama hiyo.
Ndio.
Ukiona katika hayo maeneo yote matatu bado kuna leta changamoto ama unashindwa kupata jibu, basi inabidi unitafute, nipigieni simu moja kwa moja, ama mfike ofisini wewe wote na mpenzi wako, nijue niangalie namna gani ya kuweza kuwasaidia.
Okay. Sawa. Namba yetu ni 076700 0927. Asema mimi naitwa Mihayo. Asema nishawahi kujichua pasipo kujua madhara yake ni nilimwiga kakaangu naye alikuwa anajichua, lakini mimi sikujua madhara yake hata faida yake ni hivi, lakini nimeacha kujichua. Sema okay. Asema toka 2014 hadi sasa, lakini nikiwa na mwanamke nawahi sana kufika kileleni na kukata hisia mapema, lakini hii tatizo nimejaribu kumuuliza kaka juu ya hili tatizo, akasema yeye kwake halimtokei hii tatizo, na ametoka 2011 hadi sasa ana wake wawili na watoto 8, hajawahi pitwa na patwa na tatizo na hajawahi tumia dawa ya aina yoyote kupitia kujichua kwake, na anashangaa mimi napomweleza anasema napomweleza hili juu ya tatizo langu linaanzia wapi. Hapo amesema manake nadhani tutakuwa umeelewa dokta.
Ya, nimemuelewa vizuri. Sio kila anayeshiriki huu mchezo anaweza akajikuta amepata hizi athari.
Okay.
Namna ya athari zinazotokea katika mwili inatofautiana, inategemea pia na homoni zako na maumbile yako jinsi Mwenyezi Mungu alivyoyaumba.
Okay.
Kwa kuna mwingine anaweza akawa aliwahi kushiriki huu mchezo na akajikuta bado nguvu zake ziko vizuri, lakini kwa upande wako imekuwa tofauti, maana yake umejikuta umepoteza kabisa nguvu.
Okay.
Sasa katika hili nahitaji uweze kufika ofisini kwangu moja kwa moja, niangalie namna gani ya kuweza kusaidia. Cha kwanza ni ushauri wa kitaalamu, lakini pia sehemu ya pili itabidi uweze kupata dawa kwa ajili ya kuondoa kabisa hilo tatizo.
Okay. Okay.
Nipigie simu kesho saa 3 asubuhi kuweza kujua gharama za dawa, ama nipigie simu baada ya kuwa nimemaliza kipindi hapa. Namba ya simu nitahitaji mwisho wa kipindi. Karibu sana.
Okay. Sawa. Anasema hivi ni kwa namna gani mwanamke anaweza kujua siku zake za hatari na siku zake salama? By Ana kutoka Ilova.
Okay, Ana, ili kuweza kujua siku za hatari, cha kwanza kuna viashiria ambavyo Mwenyezi Mungu jinsi alivyoutengeneza mwili wa mwanamke, kuna vitu ambavyo vinaashiria katika siku za hatari. Cha kwanza, kuna baadhi ya wanawake, sio wote, nasema sio wote kwa sababu kuna wengine anakuta ameshatumia hizi uzazi wa mpango na huwa inavuruga kabisa hii hali gaje.
Okay.
Zile siku za hatari, wengine chuchu huwa zinauma sana. Lakini pia kuna wengine huwa wanatoka na uteute mzito, wale ambao kabisa unakuta hajaathirika na haya madawa ya uzazi wa mpango.
Okay.
Hizi siku za hatari, katika zile siku kuanzia siku ya 14, 15, 16, ule uteute huo unakuwa ni mwingi sana kwenye uke wake.
Okay.
Lakini pia katika siku hizi pia kinachotokea ni kwamba mwanamke anakuwa na hamu sana ya kushiriki tendo la ndoa. Haya ni maajabu na ya Mwenyezi Mungu ambayo ameyatengeneza ili mtoto aweze kuzaliwa, kwamba mwanamke huyu atapata hamu sana ya mapenzi.
Okay.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni njia mojawapo ya kuweza kujigundua. Lakini pia njia nyingine ni katika kuhesabu siku za hatari na siku salama. Ili kuweza kuhesabu siku za hatari, kuanzia siku ya kwanza unapokuwa umeingia hedhi, yani damu inapoanza kutoka, hesabu mpaka siku ya 10.
Okay.
Yeah. Unapofika siku ya 10, kuanzia siku ya 11 mpaka siku ya 18, maana yake hizo siku zote ni za hatari.
Okay.
Lakini itategemea damu ilianza kutoka lini na saa ngapi na muda gani. Huwa ni vema katika zile siku 8 za hatari ukaongeza siku moja zikawa siku 19 kwa ajili ya usalama kidogo.
Okay.
Ukaongeza ile siku moja kwa ajili ya usalama kidogo, kwa sababu pia mbegu za mwanaume zinakaa kwa muda usiopungua masaa karibia 72, ambayo ni sawasawa na siku 2. Kwa hiyo hali kama hiyo inaweza ukajikuta mwisho wa siku umepata ujauzito alafu unajiona kabisa bwana niko katika siku ambazo ni salama, kumbe mbegu za mwanaume zinakaa muda mrefu kidogo, ndipo zinapokwenda kupoteza uhai wake.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Namba yetu ni 076700 0927. Sema kama mwanamke kuna tatizo katika kujichua.
Kwa upande wa mwanamke, kuna tatizo kubwa sana, kwa sababu cha kwanza utakosa msisimko wa kimapenzi, lakini pia cha pili, kwenye viungo vyako vya uzazi, hasa hasa sehemu ya kisimi chako ama kinembe chako, utashindwa kupata ile hali ya hisia ya kimapenzi tofauti na wanawake wengine. Dada fulani amenipigia simu anasema, dokta, mimi hata mwanaume anichezee vipi, maana yake hisia za kimapenzi hazipandi. Yaani ilifika mahala ile sehemu ambayo inayompa msisimko zaidi katika ile sehemu ya kinembe, huyu dada akajikuta imekufa ganzi, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anafanya huu mchezo wa kusagana.
Okay.
Kwa hiyo ile sehemu ilishakufa ganzi Gadiel, hata ufanyaje. Ni moja ya changamoto ambayo huwa wanakutana nayo sana wanawake ambao wanajiingiza katika mchezo wa kusagana. Kwa hiyo hata wewe dada ambaye pia unafanya huu mchezo wa kuweza kujiridhisha mwenyewe ni hatari sana, kwa sababu itafika mahala pindi utakapokuwa unashiriki na mwanaume, ukikosa mwanaume ambaye ni mbunifu sana, ambaye atashindwa kuhamasisha vizuri, atashindwa kukuandaa vizuri kama ulivyokuwa unajiandaa wewe mwenyewe, utakosa ule msisimko, utakuwa ni wa kawaida sana, hali ambayo itakufanya ujione kwamba tendo la ndoa kwako halina thamani ama halina umuhimu kabisa.
Okay. Okay.
Badala yake utaanza kuona kwamba kujiridhisha wewe mwenyewe kwa mikono yako ndipo unapata utamu zaidi, kitu ambacho ni tofauti.
Okay, sawa.
Yeah.
Anasema naitwa Steven Panja, nipo Mbalizi. Hivi ilikuwa wakati gani anasema unastahili kufanya tendo la ndoa wakati wa mpenzi wako anatoa ametoka kujifungua? Je, ni wakati gani unampasa apumzike ndipo ashiriki tendo la ndoa?
Okay, akiwa amejifungua salama kitaalamu ni baada ya siku 40, lakini akiwa amejifungua kwa operation huwa ni baada ya miezi 3.
Okay,
Maana yake mpaka kile kidonda cha uzazi kipone kabisa.
Okay.
Ndio maana tukaweka miezi isiyopungua 3 ambayo sawa na siku 90.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Asema dokta, hivi kama upo na mwanamke wewe unamwandaa ila yeye hatu ushirikiano wote, pia kuna baadhi ya maneno anakuzuia Maeneo anakuzuia usimshike wala usimguse, shida inakuwa ni nini? By Isaya Simba kutoka Airport.
Okay. Mwanamke ambaye anakuzuia, moja ya changamoto kubwa ambayo huwa inatokea, inawezekana wanaume waliopita wote
Okay.
aidha walimuumiza. Kwa mfano, kuna mwanaume mwingine anang'ang'ania kunyonya chuchu, kumbe hajui, mwisho wa siku anajikuta anamuumiza huyu dada.
Okay.
Kuna mwanaume mwingine anamchezea kisimi chake, anasugua kwa nguvu sana, hali ambayo inampelekea maumivu.
Okay.
Kwa hiyo kuna wengine anaweza akawa anamfanyia vitu ambavyo anaona anamfurahisha, kumbe anamuumiza, hali ambayo inampelekea huyu dada kuona kwamba hakuna hata umuhimu wa kuandaana, sababu kila anayeniandaa ni kama vile ananiumiza.
Okay. Okay, sawa.
Nilishai kukutana na dada ambaye amepitia hii changamoto Gadiel. Kwa hiyo akaniambia, je, mimi naomba usiniandae, wewe twende kazi moja kwa moja. Nikamwambia hapana, mimi sio kama kuku, tuanze kupalaluana tu moja kwa moja, haiwezekani.
Okay.
Oh, hakuna, mimi muda mwingine mtu akinifanyia hivyo ajikuta naumia. Na nikamwambia hao waliokuwa wanakuumiza ni tofauti na Jay.
Okay.
Jay ni mtu wa tofauti, naomba utulie, cha msingi niachie uwanja nisakate kabumbu mwenyewe, alafu mwisho wa siku utapata majibu wewe mwenyewe.
Okay.
Lakini kwa hiyo mwisho wa siku akaondoa hofu na nikamfanyia vitu vya tofauti, akajikuta amefurahia sana zaidi ya sana. Akasema umenionyesha kitu tofauti. Wanaume wetu wote wa nyuma niliokutana nao wengi walikuwa wananifanyia vitu ambavyo ni vya ajabu, nikachukia, nikaona mtu asishike kabisa mwili wangu.
Okay.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa ukawa unakosea namna unavyomfanyia maandalizi, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapokea raha Gadiel au anapokea utamu afu anakwambia acha.
Ndio. Ndio.
Unajua mtu anayepokea raha utamu anatamani uendelee,
Okay.
lakini ukiona unampa raha, unaonyesha unamfanyia mwenzio kitu fulani, maana yake jibu ni kwamba hafurahii au unakosea au haujui kabisa.
Okay.
Kwa hiyo ni vema wanaume wanaonisikiliza usiku wa leo, unaweza ukajiona unajua kumfanyia maandalizi mwanamke, kumbe unakosea. Dr. J, nina jarida ofisini kwangu ambayo linaloonyesha maeneo 12 ambayo yapo katika mwili wa mwanamke. Kama wewe ni mwanaume hujui namna ya kuweza kumwandaa mwanamke, fika ofisini kwangu Mbalizi ZZK karibu na benki ya NMB upate hii jarida.
Okay.
Hii jarida gharama yake ni shilingi 5,000 tu. Lakini pia nina jarida upande wa kina dada pia, namna ya kuweza kumwandaa mwanaume vizuri kabla ya tendo la ndoa, namna ya kumhamasisha mwanaume kitandani vizuri, namna ya kumsaidia mwanaume kuanzisha raundi ya pili. Mume wako anachelewa sana kuanzisha raundi ya pili, hujui namna ya kumwanzisha, kumchezea, hujui namna ya kumwandaa. Nina jarida pia upande wa kina dada. Jarida hili linaonyesha maeneo 14 ambayo yapo katika mwili wa mwanamume.
Okay.
Utajifunza namna ya kuweza kuyachezea haya maeneo vizuri, ili uweze kujua mwanaume anachezewa vipi, anaandaliwa vipi, anahamasishwa vipi pindi mnapokuwa mpo kitandani.
Okay.
Kwa hiyo kama wewe ni mdada pia haujui namna ya kuweza kumwandaa mwanamke, fika pia ofisini kwangu Mbalizi ZZK upate hili jarida. Gharama ya jarida pia gharama yake ni shilingi 5,000 tu. Kama uko mbali, naweza nikakutumia pia kwa njia ya WhatsApp, tuwasiliane. Unalipia kwa njia ya simu na kutumia pia kwa njia ya WhatsApp. Kwa wale ambao wanaona hawawezi kufika ofisini kwangu, naweza nikakutumia pia hata kwa njia ya WhatsApp.
Okay. Okay.
Tuendelee Gadiel.
Sawa, anasema kama mwanamke anakuwa na hamu ya kufanya mapenzi kila wakati, tatizo ni nini? By Loveness Melele kutoka Uyole Nsalaga.
Kama ana
Anasema kama mwanamke anakuwa na hamu ya kufanya tendo la ndoa kila mara, tatizo linakuwa ni nini? By Loveness Melele kutoka Uyole Nsalaga.
Okay, hii ni shida ambayo inaweza ikawa ni shida, lakini kuna uwezekano pia mwanaume uliye naye hajui namna ya kuweza kusaidia katika hili swala.
Okay.
Inawezekana homoni zako ni nyingi sana na hisia zako za kimapenzi ziko karibu sana, ndio maana unajikuta upo katika hali kama hii. Hivyo mwanaume uliye naye anatakiwa awe ni mbunifu sana. Cha kwanza, upande wa tendo la ndoa, anatakiwa atumie muda mrefu sana kukuandaa, lakini pia ahakikishe unafika kileleni mara nyingi zaidi.
Kabla hata hajaanza kukuingilia. Kitendo cha wewe kufika kileleni mara mbili mara tatu kwa njia ya maandalizi tu itakusaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kukata kiu yako ya mapenzi kabisa, ama kuweza kukata hisia za kimapenzi moja kwa moja.
Okay. Okay.
Kwa hiyo atumie muda mwingi sana kukuandaa kwanza, lakini pia katika maandalizi hayo hakikishe angalau umefika kileleni mara mbili mpaka mara tatu, ili kabla ya kukuingilia.
Okay.
Mwanamke anaweza akafika kileleni kwa njia tatu Gadiel.
Okay.
Anaweza akafika kileleni kwa njia ya maandalizi, anaweza akafika kileleni kwa njia ya kuchezewa eneo la kuguswa eneo la G-spot.
Mm. Okay.
Kwa hiyo anaweza akafika kileleni pia kwa njia ya kuingiliwa na uume.
Mm.
Kwa hiyo pindi mpenzi wako ama mume wako atakapoanza kukuingilia, wakati huo ulishafika kileleni mara mbili mara tatu, itakuwa ni rahisi sana wewe kukata hisia zako za kimapenzi, kukata kiu yako ya mapenzi yote, na ukajikuta unaridhika vizuri.
Mm.
Lakini pia kuna uwezekano mkubwa mwanaume uliye naye hamalizi hamu yako ya tendo la ndoa yote. Maana yake wewe ni mwanamke pia ambaye haufiki kileleni mara kwa mara, ndio maana hali kama hiyo inajitokeza.
Okay. Mm.
Kwa hiyo katika hili, kama uko kwenye ndoa, ni vyema mkaje ofisini kwangu wewe na mume wako wote, niangalie namna gani ya kuweza kuwasaidia.
Okay. Mm. Okay.
Yeah.
Sawa. Asema Dr. pole sana na ajali, pole sana, Mungu azidi kukusaidia. By David Chaula kutoka Utu.